Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Dar es Salaam ni kitovu kikubwa pia cha kibiashara. Nitoe rai kwa watu wote wanaotakiwa kulipa kodi za kisheria walipe kodi. Bado kuna tabia ya watu kukwepa kulipa kodi na wengine wakitafsiri vibaya misamaha ambayo imekuwa ikitolewa. Narudia upya, wafanyabiashara wote wanaopaswa kulipa kodi walipe kodi. Leo hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatekeleza miradi mingi sana. Miradi ya barabara, miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya miundombinu mingine, miradi ya shule, miradi ya vituo vya afya, miradi ya ununuzi wa vifaa tiba, miradi na mingineyo mingi. Miradi hii haiwezi kutekelezwa kwa ufanisi kama tutakuwa sehemu ya kukwepa kodi. Mnyororo wa ukwepaji wa kodi huwa unaweza kuwa ni mkubwa. Watu hawatoi risiti, na wakati mwingine pia kumekuwa kuna tabia inasemekana kwa baadhi ya watu pia hata kutumia posi ambazo hazipo katika mifumo ya serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii kuonya pia watumishi wote ambao wako kwenye upande wa serikali, wafanya biashara wote kulipa kodi kwa msingi wa sheria. Mheshimiwa Rais amesema tusitumie manguvu wala tusitumie task forces katika kukusanya kodi. Naomba nirudie, kama hutaki kulipa kodi iliyopangwa kwa mujibu wa taratibu, anza kujiandaa kuhama katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi mtumishi wa umma kama mkuu wa mkoa nalipa kodi pay as you earn, na ninakatwa kila mwezi. Kodi tunayoikataza ni ile ambayo ipo nje na utaratibu wa kisheria. Kunyang'anya kodi za watu, kunyang'anya fedha za watu kwa ubabe, huo ndio Mheshimiwa Rais wetu hautaki. Lakini wale wanaotakiwa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu, lipeni kodi hizo. Na tutumie busara ya kuangalia namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu ametoa misamaha na watu tulipe kodi hiyo kwa hiari. Wale wanaotakiwa kufaili kwa VAT wapeleke kodi yao. Tusifanye udanganyifu wowote, kwa sababu tutaingiza taifa hili na tutaingiza mkoa wetu mahali ambapo hatujawahi kupaona. Lakini jambo jingine pia ambalo nimeliona kama mkuu wa mkoa ni migomo mingi, migomo ambayo haina taswira nzuri kwa mkoa wetu. Naomba nirudie tena upya kwamba kabla hujaamua kugoma, hebu jiulize, na mwingine akigoma athari zake zikoje? Kwa mfano, madaktari, manesi na wauguzi wa Kigoma, wakati ambao mgonjwa wako anahitaji kuwekewa damu, wakati ambao mgonjwa wako anahitaji kufanyiwa dialysis, wakati mgonjwa wako anahitaji kuwekewa huduma ya oxygen, wakati mgonjwa wako anahitaji kufanyiwa operation, je, hali hiyo itakuwaje? Mwalimu wa Kigoma akashindwa kumfundisha mtoto, hali itakuwaje? Naomba wana Dar es Salaam wote tutambue kuwa migomo sio njia hata kidogo ya kusuluhisha matatizo yetu. Tuwe ni watu wa kuzungumza mara kwa mara, wala si kwa kutishiana, wala sitokee hata mmoja kuona yeye ndio bora zaidi kuliko mwingine. Tujue kabisa kwamba wote tuna dhamana moja. Mimi ni Kigoma, wewe utapata athari. Polisi ya Kigoma, wewe utapata athari. Mwandishi wa habari ya Kigoma, wewe utapata athari. Daktari ya Kigoma, wewe utapata athari. Yoyote Kigoma tunaathiriana. Daladala Kigoma, wewe utapata athari. Bodaboda Kigoma, wewe utapata athari. Bajaji Kigoma, wewe utapata athari. Muuza duka Kigoma, wewe utapata athari. Kwa hiyo wote tujue kwamba tuna dhamana na sio dhamana za kutishana. Hatupo kwenye uongozi wa kutishana. Lakini miongoni mwa viongozi ambao hawatateteleka kwa vitisho vya aina yoyote ni viongozi sisi wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini pia tumefungua milango ya mazungumzo kwamba lazima tukae na kuzungumza mara kwa mara ili angalau mambo yetu yote yaende kama ambavyo yametarajiwa. Migomo inakwamisha kodi za nchi.
Migomo inarudisha nyuma maendeleo ya nchi. Migomo ni sumu ya uchumi wa nchi yetu. Na kwa mantiki hiyo, tuende kwa pamoja, tuungane na Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam hauchafuliwi. Pakichafuka Dar es Salaam, narudia tena, hakuna mahali pengine popote, kwa sababu Dar es Salaam ndio sehemu ambako watu wote katika mikoa yote ya Tanzania wanapategemea katika kuchukua mizigo yao, wanapategemea katika kuja kupata matibabu ya kibingwa, wanapategemea kwenda kwenye manchi mengine, wanapategemea kupokea mizigo kutoka kwenye mataifa mengine, wanapategemea kibiashara. Tusipachafue Dar es Salaam, tupalinde kama mboni ya jicho. Hata ukienda Kongo ambako unasikia kuna vita, kuna baadhi ya miji huwezi kusikia vita kwa sababu wanailinda miji yao ili kuhakikisha kwamba inazidi kustawi kiuchumi na hakuna mwingine yoyote ambaye atapaharibu. Lakini jambo jingine, ndugu zangu, kulikuwa pia kuna malalamiko kuhusiana na eneo la viwanda la Kisarawe 2 lililoko Kigamboni, kwamba barabara inayokwenda Kisarawe 2 ile barabara haipo kwenye kiwango cha lami. Ninayo furaha kuwaambia Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha kupitia TANROADS kutengeneza barabara ile kwa kilomita 41 kwa kiwango cha lami, lami ya kiwango, ili iweze kwenda moja kwa moja kwenye eneo la viwanda lililotengwa, lakini zaidi pia kwenda mpaka kwenye maeneo mengine, kwenda mpaka kuja kuunganisha barabara zinazoelekea maeneo mengine ya Kisarawe au maeneo mengine ya kwenda wilaya zingine. Barabara hii kwa sasa ipo kwenye tenda na anytime atapatikana mjenzi na mjenzi huyo ataanza kufanya kazi immediately mara baada ya taratibu zote kukamilika. Kwa hiyo wale watu wenye viwanda vikubwa kule Kisarawe tu waliokuwa wanailalamikia barabara hii, muda wowote kutoka sasa Mheshimiwa Rais amekushatoa fedha na tayari barabara hiyo mara baada ya kupatikana kwa mkandarasi na mara baada ya kufuata taratibu zote za kikodi kwa maana VAT, basi barabara hiyo itaanza kujengwa haraka ili kupeleka maisha bora kwa wenzetu ambao wameanzisha viwanda hivyo. Na jambo jingine ndugu zangu la mwisho ni kuhusu usafi wa mkoa wetu. Kumekuwa kuna baadhi ya watu hana woga kutupa takataka mahali popote. Iwe ni sokoni anatupa takataka, iwe ni barabarani anatupa takataka. Naomba nitoe rai kwa madereva na kwa makondakta wote wa daladala, wahakikishe wanatoa elimu kwa Watanzania wana Dar es Salaam wanaotumia daladala kuto kutupa takataka hovyo na kuharibu taswira mkoa wetu. Ni vizuri wakawa na namna ya kuwa na dustbins kwenye daladala zao, ili kama kuna mtu yeyote anataka kutupa takataka atupe hapo, na mwisho waende kutupa kwenye madapo makubwa ambayo yameanzishwa. Swala usafi ni swala pamoja. Kufanya usafi kwenye maeneo yetu, taasisi zote, wafanyabiashara wote, kuhakikisha kwamba tunaungana kila siku miji yetu na maeneo yetu tunayofanyia biashara, tunayofanyia kazi kuwa safi. Nitakuwa nikikaa mara kwa mara na wadau wa usafi katika mkoa wetu ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu kwa kweli yanakuwa ni masafi kweli kweli. Na katika hilo makandarasi wote ambao wanahusika tumekushasema watimize wajibu wao wa kuchukua takataka, halmashauri ziwalipe kwa wakati, lakini zaidi pia tumesema kila halmashauri kwenye bajeti mpya ya mwaka sasa kuanza kuwa na madampo yao. Leo tunatumia zaidi dampo la Pugu Kinyamwezi, lakini tunatanua madampo kwenda mpaka maeneo ya Mabwepande, maeneo ya Kigamboni na maeneo mengineyo, ili angalau sasa kupunguza msongamano uliopo Pugu kwa kutumia dampo moja, ili sasa madampo mengine yote yaweze kutumika. Na baada ya kusema haya sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, tunayo furaha kwamba katika mkoa wetu Mheshimiwa Rais ameendelea kutimiza ahadi zake za kujenga miundombinu mbalimbali ya afya, ya elimu, ya barabara, ya umeme na vitu vingine. Nitakuwa nikitoa taarifa kwenu mara kwa mara kadiri tunavyoendelea kupokea fedha za maendeleo na namna ambavyo pia tunaendelea kutatua shida za wana Dar es Salaam wenzetu mara kwa mara. Taarifa hii itakuwa inaruka kupitia kwenu waandishi wa habari, na kama kuna mwananchi yoyote atakuwa na maswali, basi tutakuwa tunamkaribisha kwenye ofisi zetu na au kumtembelea.
Lakini zaidi pia namna ya kutatua migogoro, tumepanga kwamba mwezi ujao tutafanya mikutano mikubwa katika kila wilaya na ambayo itahudhuriwa na wasanii mbalimbali, na katika mikutano hiyo tutatumia kutatua shida za Watanzania, lakini katika mikutano hiyo tutatumia pia kueleza dira ya kiuongozi katika mkoa wetu na namna ambavyo tutaendelea kushirikiana na wananchi ili kuhakikisha mkoa huu unakuwa ni mkoa wenye amani, lakini zaidi unaotatua shida za vijana wenzetu katika masuala ya ajira na katika masuala mengineyo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.